Kikubwa sisi wa Tanzania, tuambie ulimwengu na ulimwengu uamini ya kwamba tunajilinda. Na ndio maana nimeanza kwa kusema SOPs ambazo zilipitishwa na serikali zikatekelezwa na mpaka tukapewa muhuri. Unakumbuka tuliwaita hapa kwa ajili ya kupata muhuri, si ndio? Au umeshasahau? Tuliwaita hapa kupata muhuri. Ule muhuri hatungeupata bila kutekeleza hizo standard operating procedures. Na hizo standard operating procedures hazibadiliki hata likija wimbi la 10. Kwa sababu misingi ni ile ile. Kwa sababu ni virus. Tumeshajua anaenezwa namna gani. Na mnajua milipuko mingi ya magonjwa inawaandama watu wanaokwenda kukutana wengi kwa mahali pamoja. Mtakuwa mmepata taarifa yaliyotokea Moshi kule, mtapata taarifa iliyotokea Kagera, watu wenye harusi ambazo unajua harusi tazo lake mtaanza salama, lakini mtapoanza kuchochea na mavinywaji haya basi wote mnajiona ni salama. Tukifata hii misingi dunia ikatuamini. Waisraeli waliokuwa wanakuja wanaitwa emissaries wao. Wanakuja wapelelezi kuja kuangalia Tanzania ikoje. Walikuwa hawafanyi mchezo, walikuwa wanaangalia kila kitu. Je, hao watu wetu wakija watakuwa salama? Kwa hiyo na kama tutaendelea kuweka hiyo misingi na kuweka hizo taratibu, mimi naishukuru sana serikali yetu imesisitiza haya mambo ya chanjo ndio yameanza juzi. Na ni nchi chache ambazo rais wake anaenda kuwa wa kwanza kuchanjwa, kuambia watu wakachanjwe. Unaona? Maanake sasa hiyo nini? Hiyo ni kuonyesha ulimwengu ya kwamba tuko serious. Na kwa hiyo mimi na hakika kabisa na kupitia kwenu mwambie ya kwamba wageni wote wanaokuja watakuwa salama na wako salama. Kwa mfano hao wageni wanaokuja kesho kuta, hao waliokuja tarehe 20 mwezi wa 7 waliondoka tarehe 27 mwezi wa 7. Hawa watu kwa sababu teknolojia ya leo ni nzuri, wanaongea na ndugu zao kila siku kule kwao, wanawaeleza hali ya huku. Kwa hiyo wangekuwa wanawaeleza ya kwamba Tanzania kumechafuka sana, hawa wanaokuja kesho hawangekuja, wanaokuja Jumatatu hawangekuja, wale waliojaza ndege tayari kuja tarehe 9 mwezi wa 8 hawangejaza hiyo ndege. Kwa sababu ndege zimeshajazwa, wameshafanya na booking ya kwamba watakuja. Tuamini ya kwamba tunalofanya ni mema na tuendeleze. Hasa nyinyi watu wa habari ndio lazima mkemelee kweli kweli, kuambia watu ya kwamba nchi yetu ni salama, watu wajilinde, watu wasikilize viongozi wetu, na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu sisi TTB bila kupata support ya serikali yetu chini ya rais wetu hatuwezi tukafanikiwa. Sasa msimamo wa serikali kuhusu janga hili na vyombo vyake ndio limesababisha wageni kufanyaje, kuanza kuja nchini kwetu. Nchi yetu ni salama kwa kiasi kikubwa sana, ni salama. Ndio maana wamekuja wao wenyewe wakaangalia wakaona ya kwamba nchi yetu ni salama, na ndio maana wameona sasa waanze kuja kwa wingi kama ambavyo walivyokuja mwaka juzi. Mwaka juzi walikuja kwa wingi kwa sababu tulikuwa salama. Janga la corona likayumbisha kila mahali, kwa hiyo na wenyewe wakasitisha, serikali zao zikasitisha, lakini walikuwa wanakuja wachache wachache. Watu wengi wanakuja, wanaendelea kuja. Kwa mfano mwezi wa 7 huu ambao unamalizika, tulikwenda kupokea wageni kutoka Arabuni. Walikuwa wageni 23 ambao walifanyiwa utaratibu na balozi wetu kule, wakaja na tukawapokea. Lakini wengine wanapokuja hawataki kabisa dunia ifahamu, kwa vile tunawapokea kimya kimya, wanaenda kwenye mbuga zetu kimya kimya, wanamaliza wanaondoka kimya kimya. Kuna wengine wanataka hivyo. Kwa mfano leo mchana nitakapotoka hapa nitaenda kupokea mgeni mmoja, sitawatajia ni yupi, lakini yeye amesema yeye alikuwa ni kiongozi wa wabunge katika nchi moja. Nisingependa niseme kwa sababu amesema yeye anakuja kimya yeye mwenyewe na familia yake, tutampokea, ataondoka aende kwenye mbuga zetu. Sasa basi, pengine katika shughuli zote hizi TTB haingefanikiwa Wala haingeendelea kufanikiwa bila ushirika na ninyi wanahabari. Kwa hiyo lazima niwashukuru na kuwapongeza sana. Mmekuwa mkijitahidi kila wakati kujulisha ulimwengu hali ya Tanzania iko namna gani. Lakini vile vile balozi zetu za Tanzania, ubalozi wetu wa Israeli, balozi wetu wa Mheshimiwa Job Masima amekuwa mstari wa mbele sana kushughulika na hao travel agent ambao wanawaleta watalii. Bila wao, bila ubalozi wetu wa kwenda kuwaambia watalii kwamba jamani, nchini kwetu ni salama, nendeni, hawezi wakaja. Kwa hiyo ubalozi wetu lazima tunaushukuru sana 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 kwa kufanya kazi kubwa. Tushukuru vile vile Wizara ya Mali Asili na Utalii ambao ndio wizara mama yetu. Wamekuwa wakitulea, wamekuwa wakitusaidia tunapopambana, tunapokutana na matatizo, na wamekuwa nasi kila wakati kupitia kwa waziri wetu Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Kama nilivyosema, wanahabari mmekuwa watu muhimu. Vile vile labda nitaje kitu kimoja. Kama mnakumbuka mwaka 2019 tulikwenda Uchina, tukaenda kukamilisha makubaliano yetu na kampani moja ya Kichina. Sasa kampani hiyo ilikuwa ilete watalii 10,000 kuanzia mwaka jana. Na kama wote ambao tunafahamu makubaliano yale ambayo yalikuwa kati yetu ATCL na yule mwekezaji tuliyaweka saini tukiwa China, yakawa yameshindikana kutekelezwa. Sasa kawaida ya sheria, mkataba unaposhindwa kutekelezwa kwa sababu ya janga fulani, baada ya hilo janga au mwelekeo wa kuisha ile janga, mnakutana tena mnaangalia, je, tuendelee vile vile au tufanyeje? Tumeshawasiliana na yule mwekezaji. Mimi nimewasiliana naye personally, nimempigia simu, tumeongea naye. Wanangojea tu hali ya China iwe salama, wataanza. Amehakikishia ya kwamba mkataba ule haujafa, mkataba uko bado hai. Baada ya hili janga la corona wataanza kuleta watalii wale ambao walikuwa wengine, amesema nina watu wameshafanya booking zao, wanangojea hali ikiwa salama, tutaanza kusafiri. Tunafikiria kabisa ya kwamba pengine wataanza kusafiri wakati wa baridi, wakati wa winter Olympics zao za China. Tunafikiria kwamba itakuwa wakati ule ndio wataanza kusafiri. Kwa hiyo kuendelea mwisho wa mwaka huu tunatazamia kwamba wataanza kuja. Kwa hiyo ndugu wanahabari, ule mkataba wetu na wale wa China haujafa, bado upo, na kwamba nia ya kuendeleza ipo pande zote mbili, sisi TTB pamoja na yeye yule mwekezaji pamoja na ATCL, na wenyewe sio kwamba wameacha kabisa. Kwanza mpaka sasa wanakwenda China, ATCL wanakwenda China, ni kiasi tu cha sisi kuwaambia sasa ya kwamba watakuwa wanaenda kwenda kuchukua wale watalii ambao watakuwa tayari kuja kwetu.